Hello. Kwa majina yetu Dazen King, King Makopa. Ni mwana simulizi wako simulizi tamu kabisa ya Mimi ni Nani. Yaani simulizi hii ina visa vingi vya kusisimua. Usikose kusubscribe, kucomment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya RELAX TV. Usisahau kushare ndugu yangu. Ila nikombe ndugu zangu, simulizi hii mnaposikiliza kwa makini, basi naomba mweke comment chini kwenye comment ili tupate kuweka vitu vitamu zaidi. Okay. Tunaanzia tulipoishia. Fahadi alipofunua ile maiti ambayo ameambiwa ni mdogo wake na kuiangalia ile maiti, ni mtu anafanana na yeye, tena copyright. Akimwangalia maiti ile na akijiangalia yeye anafanana naye, lakini huku nyuma Fahadi alimuona mtu huyo amevaa kila kitu na yeye amefanana naye, na alipokimbilia ile maiti, alipokimbilia yule mtu alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Na alipoingia ndani Fahadi anakumbuka alimwona mtu dirishani, tena mtu huyo afanana na yeye tena pia tena copyright. Alipomkimbilia yule mtu hakumwona tena, basi ilibidi arudi ndani mpaka kwenye ile maiti na kuifunua. Alipoifunua maiti ile, ndipo akakuta copyright, yani mtu anafanana naye kila kitu. Unaelewa kila kitu wewe, yani kila kitu wanafanana, unywaji, sura. Ndipo Fahadi akamgeukia mamake na kumuuliza, mama, mamangu, mama Fahadi, huyo aliyekufa ni nani? Yule ninayemwona nje ni nani? Na mimi ni nani? Mwanangu, ni historia ndefu sana, nikikuelezea hutaweza kunielewa. Lakini mama, nina maswali mazito juu yako. Sielewi mimi ni nani na huyu ni nani? Mwanangu, nitakuelekeza kila kitu, nitakuelezea mwanangu, usijali. Lakini mama, umeniambia nitapoona maiti nitajua kila kitu. Maiti nimeiona, bado ni maswali mengi zaidi. Yaani kwenye swali umeongeza swali. Umesema mdogo wangu, sawa. Nimeingia ndani naikuta maiti, sawa. Nilipofunua maiti, mdogo wangu inakuwaje anafanana na mimi kuanzia umri, sura na kila kitu? Mama, niambie huyu ni nani? Mara tunasikia sauti ya baba Fahadi akimwita mke wake, Mama Fahadi, Mama Fahadi, hebu njoo huku. Sawa, nakuja mama yangu. Mama Fahadi akatoka nje akimwacha Fahadi akiangalia ile maiti kwa umakini sana na maswali yasiyoisha na kujiuliza moyoni, Fahadi, mbona kama naota? Hii maiti ni ya nani? Yaani huyu ni nani huyu? Na mbona tunafanana umri? Mbona tunafanana kila kitu? Na yule anapita nje ni nani? Wakati Mafadi ametoka nje, Fahadi anajiuliza maswali. Tunamuona mzee anaingia msibani. Yaani mzee Chepeo ni mganga yule ambaye tumemuona njiani akiwa anaimba nyimbo zake, cheketu cheketu maepe, mtoto akilia mlete, cheketu cheketu maepe, mtoto akilia mlete. Alifika katikati ya uwanja wa kina Fahadi huku akiimba nyimbo zake. Fahadi akiwa ndani alisikia sauti za mtu anaimba nyimbo za asili, yani za kiganga. Ilimbidi Fahadi atoke nje. Alipotoka nje kumwangalia, alimwona mganga. Mganga ambaye hakuwahi kumuona kabla wala hamjui. Akajiuliza yule ni nani? Kafuata nini hapa? Lakini yule mganga aliangalia kushoto, kulia, katikati hakuona mtu yoyote anayemhitaji. Mara Mafadi alitoka ndani. Akamwona yule na kumuita, njoo. Mafadi alimkimbilia na kumuuliza, Mganga Chepeo, umefuata nini hapa? Mganga Chepeo alimjibu, hujui nilichofuata eh? Nisikilize Mama Fahadi, umeharibu kila kitu, umeharibu kila kitu. Kumbuka maagano yetu, kumbuka maagano yetu. Mafadi alimjibu, lakini mganga, unatambua wazi ni bahati mbaya, sio makusudi. Nilikwambia utapokosea Kitu kitaturudia kati ya mimi na wewe na kitakukosti Mama Fadi. Lakini unataka mimi nifanye nini? Unataka mimi nifanye nini? Nimekwambia bahati mbaya na msaada pekee wa kunisaidia ni wewe. Mganga Chepeo, naomba unisaidie. Mganga Chepeo alimwambia, nisikize kwa makini, njoo wewe na mume wako Kilingeni ili tuweze kulisolve hili swala. Mganga, ukiangalia hapa msibani kuna watu wengi sana. Sasa ninapokuja huko Kilingeni, uone mganga unanipa majaribu. Nitokaje msibani kuja Kilingeni? Nimekwambia njoo Kilingeni. Sawa, tunakuja. Mganga Chepeo aligeuka na kuimba nyimbo zake. Cheketu cheketu maepe, mtoto akilia mlete. Cheketu cheketu maepe, mtoto akilia mlete. Huku mikono yake akiweka nyuma. Fadi akiwa anajiuliza maswali. Mama aliongea na mtu aliyevaa nguo nyekundu na nyeusi, tena akiimba nyimbo za asili, na ndani kuna maiti na pia naona mauzauza. Fadi akaenda kumzuia mama yake mbele. Mama, unasemaje Fadi? Yule ni nani na mganga? Fadi, una maswali mengi wewe. Nimekwambia nitakujibu. Lakini mama, ile swala utanijibu. Utanijibu saa ngapi? Unaniacha na maswali mengi mwanao. Najiuliza maswali mengi. Ile maiti ni nani? Na mimi ni nani? Na huyu mtu anayemwona anapotea na kuonekana ni nani? Bado unaniuliza swali, unanipa swali lingine. Yule mganga ni nani? Mwanangu, ni historia ndefu mwanangu. Hebu niache kwanza niendelee na majukumu mengine. Lakini mama, unatambua kwamba mimi mwanao nakupenda sana mamangu. Na sipendi nikuone katika mawazo. Lakini unaniumiza kichwa mamangu. Mara mzee Fadi alikuja, yani babake Fadi. Alimuuliza Fadi, unataka kujua nini? Baba, mama alikuta anaongea na mtu aliyevaa nguo nyekundu tena na nyeusi, tena akiimba nyimbo za asili. Na simjui ni nani. Ndio namuuliza mamangu, yule ni nani? Mwanangu, maswali yako yote hayo yana majibu, lakini muda wa kukujibu bado. Baba, nitajibu saa ngapi? Watu wa msibani wanajaa, lakini bado mimi nina maswali mengi. Najiuliza yule ni nani? Yule mganga ni nani? Na pia baba, yule mtu aliyekuwa ndani aliyefanana na mimi ambaye nyinyi mnasema mdogo wangu ni nani? Na mbona sijawahi kumuona muda wa nyuma kabla kama ndugu yangu? Mzee alimwambia, mwanangu, nimekwambia maswali yako yote yana majibu, ila muda wa kukujibu bado. Mafadi alimshika mume wake na kumvuta pembeni na kumwacha Fadi akajiuliza maswali mengi sana. Mafadi alimwambia mume wake, mume wangu, maji yameshamwagika, kifupi hayazoleki. Kwa sema hivyo mume wangu, kwa sema mke wangu hivyo. Yani kifupi mganga Chepeo amekuja hapa na amesema anatuhitaji Kilingeni. Kilingeni. Tunafanya sasa na msiba umeshaja watu saizi. Mume wangu, maiti haitaki kuzikwa mpaka twende Kilingeni kwa mganga Chepeo. Sawa, tutafanyaje? Wewe mwanaume utajua cha kufanya. Okay, sawa. Mzee babake Fadi alitoka na kuwafuata wajomba na kuambia, ndugu zangu, huu msiba ni watu sote, lakini nahitaji nitoke kidogo. Baba Fadi, unaenda wapi tena? Na pia mimi mjomba mtu na maswali mengi. Mjomba anamwambia baba Fadi, mjomba, una maswali gani tena? Mwanangu Fadi namuona yule pale. Afu nyinyi nasema kuna mtoto wenu amekufa. Mtoto wenu gani huyo? Tumejezana hapa nje, lakini wewe tunajua una mtoto mmoja tu ni Fadi. Na wewe alikufa mtoto wako gani? Au mke wake, mke wako wewe, mtoto wake gani?
Mbona mnatufunga funga watu elewi chochote? Lakini mjomba, ndugu zangu, maswali hayo tutajibu. Hebu niache kwanza niende, afu nikirudi nitawajibu. Basi Baba Fahadi alimshika mkono mkewe na kuanza kuongoza njia ya kuelekea kwenye vichaka. Fahadi alimwona mama yake na babake wanaongoza mbele, ilibidi naye afuate. Wakati anafuata, alikuta akashika bega, kugeuka na kukuta mjomba. Mjomba alimuuliza, unaenda wapi? Mjomba, nafuata baba na mama. Na mbona wanaingia kule mashambani? Kuna nini? Waache, maana hata mimi mwenyewe nimeuliza maswali, wamekosa majibu ya kunijibu. Mjomba, mambo mengine sio ya kufumbi macho, mambo mengine ni ya kusikitisha. Kwa sababu unaona mpaka sasa hivi mimi nina maswali mengi mjomba, na sijui maswali yangu najibiwa vipi. Kama unavyojiuliza maswali wewe, na mimi najiuliza maswali hivyo hivyo, na mpaka sasa hivi sijui najibiwa vipi maswali yangu. Lakini mjomba, unaweza kutambua kwamba mama ashakutambulisha ndugu yangu kabla? Mjomba wangu, mama yako hajawahi kunitambulisha mdogo wako wala ndugu yako yoyote hata siku moja. Sasa ndani kuna maiti na sijui ile maiti ni ya nani. Pia sijielewi mimi ni nani. Pia naona mauzauza mjomba wangu. Unaona mauzauza? Ndiyo. Hebu njoo tukae kwanza. Mjomba na Fahadi waliketi. Mjomba akamuuliza, mauzauza gani hayo? Mjomba, namuona mtu aliyefanana na mimi hivi hivi. Nikienda kumkimbilia anapotea. Na maiti ilikuwa ndani kama unavyoona mimi, na maiti iko hivyo hivyo. Maiti inafanana na wewe? Mbona kama unanishangaza hivi? Mjomba, kama uamini twende ndani. Mjomba alipata shauku kwenda kujua kwamba kweli maiti inafanana na mjomba wake. Ni kweli kabisa. Basi Fahadi aliongoza mbele, mjomba akaja nyuma, huo mpaka ndani na kuishika ile maiti, kufunua shuka. Mjomba alipoona alistuka na alimwangalia Fahadi, akaangalia maiti, alimwangalia tena Fahadi, pia akaangalia tena maiti, akamuuliza Fahadi, Fahadi, huyu ni nani na wewe ni nani? Fahadi akamgeukia mjomba na kumwambia, kama unavyojiuliza wewe, hii maiti ni nani na mimi ni nani? Na mimi najiuliza hivyo hivyo, mimi ni nani na hii maiti ni ya nani? Lakini watu wanajiuliza maswali yao chumba kile cha maiti, kati ya Fahadi na mjomba wake, tunamwona mama na baba wakiingia sehemu moja ambayo imetandazwa vitambaa vyekundu, vyeusi na vyeupe, na kuna mti mkubwa sana. Na kufika pale wakavua viatu na kusogea na kusema, Mganga Chepeo, Mganga Chepeo, Mganga Chepeo, tumekuja. Mara mtu alitokea juu na kushuka chini pu na kulia sana. Alilia sana, alilia sana na kumwambia Mama Fahadi, umekosea masharti, umekosea masharti, umekosea masharti, yanayokuja kwako ni mabaya. Mama Fahadi akamwambia, nisaidie mganga, ni kweli nimekosea, naomba unisaidie. Ndugu yangu, unasikiliza simulizi tamu kabisa ya Mimi ni Nani. Leo tuishie hapo kwenye sehemu ya pili, tutaendelea sehemu ya tatu kwa utamu zaidi, tujue Fahadi ni nani na maiti ni ya nani na yule anaonekana mzimu wa nje ni wa nani, na kwa nini vile mizimu inafanana naye, na kwa nini mganga Chepeo alienda msibani. Ndugu yangu, huko mbele kuna utamu zaidi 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 ya mimi mwandishi wako wa simulizi tamu ya kabisa ya Mimi ni Nani, ni Dazen King, King Makopa. Namba yangu ya simu ni 0685100158. Hiyo namba yangu ya WhatsApp, usipige. Ndugu yangu, sikiliza, angalia Relax TV na wapenda.